Walio maskini. Kuna watu wanafikiria sadaka au wajibu wa sadaka ni ile tu ya Jumapili. Kuna shukurani, kuna changizo. Pointi nyingine tunaongelea sadaka. Lazima Mkristo uwe ni mtu wa sadaka, maisha yako yawe sadaka. Katika Warumi sura ya 12, hebu soma Warumi sura ya 12 aya ya kwanza na kuendelea.
Warumi anasema,
Ndio.
basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu.
iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Subiri hapo. Nimeshangaa unaenda mahali mtu anasema namshukuru mwanangu ameolewa. Ameolewa na nani? Na mtoto wa hivi na hivi. Wewe mwili wako ni dhabihu, sadaka takatifu, sio ya kupeleka peleka tu. Eti mwanangu ameolewa na hivi na hivi. Wapi? Wanaoelewa ni wachache, walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Leo fanya maamuzi kwamba mwili wangu ni sadaka, tena iliyo takatifu, iliyo hai, sio ya kila mtu. Mwambie jirani yako, sio ya kila mtu. Sema sio ya kila mtu. Mwili wako kwanza, sadaka Mungu anayetaka kwanza, mimi niwe sadaka, wewe uwe sadaka kwa kanisa, kwa Yesu uwe sadaka. Kabla ya kutoa sadaka ya pesa, maisha yangu yawe sadaka, ya kwako yawe sadaka, maisha ya watoto wako yawe sadaka kwa Yesu. Sio watu wanaolewa kila mahali. Leo yuko na Abdul, namshukuru Mungu, wapi na wapi. Badilika, maisha yako yawe sadaka. Toa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Endelea.
Takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kama wachawi walishatoa mili. Kuna watu hapa mnachale mpaka mnaogopa wenyewe, si ndio? Halo, watu walishachanjwa wako hapa. Jamani, watu wa Kigoma mnisame, nilienda Kigoma nikakuta kwamba wengine walitoa ulimi uwe sadaka kwenye kaburi, ila kiongee na msichana simkatalie. Waha kiboko, majirani zake na chale. Yaani kule I say hongereni sana jamaa, mna teolojia. Alafu hawa jamaa wanajua kupiga kinanda na muziki, lakini pia wataalamu wa makaburi. Sijui na wengine jamaa. Mungu anasema toa mwili wako uwe sadaka iliyo hai takatifu, ndiyo ibada yenye kumpendeza Mungu. Lakini wengi tumeenda njia panda tukaoga, tumeenda njia panda tukaenda tukafanya he. Leo miili yetu tuitoe iwe sadaka mbele za Yesu aliye hai. Toa mwili wako. Wengi wametoa miili yao kwa adui. Ndio maana wengine wanaota mauzauza usiku. Usiku wa mara wanakaba. Hapana, leo omba damu ya Yesu ikutakase, maana ndiyo sadaka pekee ya kutuosha, ya kutufungua, ya kutuweka huru. Na haya yote wengi tumefungwa huko. Unaweza kusema na mapambo, kumbe ni chale. Kuna dada moja amekaa sana Marekani, lakini siku moja mapepo yamemvamia Marekani, mizimu ya bibi yake inamtafuta. Akarudi hapa Tanzania, eti amefika pale kituo chetu cha Agape pale, wazazi wake wamemleta, akasema I cannot stay here, it is too bush.
Sasa achana na sisi tunaongea Kiingereza cha kukandamiza. Wenzetu ki soft English ndio jamani. Sasa I cannot stand here. Lakini ana mapepo. Halo halo halo. Wewe pamoja na Yesu una maana sana. Wewe una maana sana. Leo tunaitafuta miili yetu, lazima isogee kwa Yesu. Leo iokolewe, leo ikombolewe, leo ikombolewe. Wachawi hawatakalia mwili wako, hawatakalia nafsi yako, hawatakalia uzao wako. Leo watu wameenda Marekani, lakini mzimu unamfuatilia Marekani, haulipi visa. Halo. Eti amekuja pale ana mapepo, wakati mwingine anakimbia mwenyewe. Kule Marekani amejenga nyumba, sio amenunua, ya ghorofa amejenga. Mtu mwenye pesa amefika pale akasema siwezi kukaa hapa, Agape ni porini. Wazazi wako akasema, wakambembeleza, please please, can you stay, can you stay, can you stay, we mtoto wewe, can you stay, can you stay? Mtoto hataki, hapa ni bushi. Wakuta pale wanalombana naye, hataki kubaki. Nikasema endesheni gari muende nyumbani. You will remain here. Na mimi nikamwambia you will remain here. Akatulia pale. Nikamwonyesha chumbani. Akasema siwezi kulala peke yangu, mimi ni muoga. Nikasema mleteni msichana wa kazi akae naye mlinde huyu. Halali usiku. Akakaa siku ya kwanza tukaendelea na semina. Siku ya pili tukaendelea. Kulikuwa kuna Waganda fulani walikuwa wanahubiri pale Agape. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, na mimi nikamfuata nikasema how is our bush? Akaniambia is not bad. Is not what? Mwambie jina yako is not bad. Mwambie tena is not bad. Sema is not bad. Yesu leo atatengeneza maisha yako. Utaondoka hapa is not bad. Utatoka hapa leo is not bad. Mwambie jina yako is not bad. Unaweza ukatembea na mateso, lakini leo mkabidhi Yesu maisha yako. Mwambie leo nakupa Yesu maisha yangu. Ndio. Mwanzo sura ya 4 aya ya 3 na kuendelea. Soma hapa kwenye eneo hilo la sadaka. Maisha yetu Mungu anataka tumpatie maisha yetu yawe sadaka.
Anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndio. Ndio. Sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa sehemu zilizonona za wanyama.
Ndio. Za wanyama.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Akamkubali Habili na sadaka yake.
bali Kaini hakumtakabali
Ndio. Hakumtakabali kwa sababu gani? Endelea.
wala sadaka yake.
Endelea.
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Akakasirika. Na wengi hapa tumekunjamana kama sio kukunjwa. Endelea.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani, walakini yakupasa uishinde.
Aha. Iko inakotea mlango. Inakutamani. Basi funga maiki, tulia. Naomba usikilize. Katika historia ya utoaji ni ya karne kabla Yesu ajaje. Ndugu wa tumbo moja, mmoja anaitwa Habeli au Habili na mwingine anaitwa Kaini. Kaini ni mkulima, analima mazao, akavuna akaleta sadaka, Mungu akaikataa. Habeli naye akaleta sadaka ya mifugo yake, Mungu akaikubali. Kwa nini? Kwanza Habeli moyo wake ulikuwa umekunjuka kwa Mungu. Kaini moyo wake ulikuwa umejikunja. Alitoa kama matokeo ya akiba, lakini sio kama kitu cha kwanza. Hivi nikuulize, tangu umeanza kutoa umetoa mara ngapi? Muulize jirani yako, hivi umetoa mara ngapi? Na kuna mabadiliko? Muulize, kuna mabadiliko ndani yako? We muulize tumwambie kuna mabadiliko au kausha damu imekuzidi? Waangalie watu. Nataka niwaambie uhalisia wa imani.
Unapotoa kwa moyo, Mungu lazima aandae njia nyeupe. Yaani nataka nikwambie, sio ya vitu tu, hata afya njema. Kuna watu mnawaza matokeo ya fedha, lakini pia kuna watu mnapata pesa ila magonjwa yanakuja. Si ndio wapendwa wangu? Magonjwa yanaweza kala pesa yako ukabaki umekauka, afya mgogoro. Lakini kuna watu wanapata hela kidogo, afya njema, pesa inakubali, inabakia. Nilitembea miaka fulani baada ya kuacha kutoa shukurani, familia yangu magonjwa, mke wangu mgonjwa, mimi mgonjwa, yeye ni mgonjwa, mimi mgonjwa, watoto wagonjwa, huyu mafua, akipona huyu anakohoa, ha ha. Nikajiuliza ni nini mimi mhubiri wa Injili? Naomba nisikilize. Ilitokea siku moja, yani nimefika pale Muhimbili, ni mke wangu amejifungua kwa upasuaji, hela sina, natakiwa bili 900,000 nilipie, alikaa muda mrefu. Hey, naipata wapi? Nina 7,000 mfukoni. Sema 7,000. Mwangalie jirani yako, una ngapi? Mimi nina 7,000. Nikasema naomba, nikataka kujieleza kwa daktari anayenipa karatasi ya ruhusa. Naomba uni nani, akasema hapana, si atupokee hela mkononi, nenda kule benki. Hata kujieleza sikujieleza, kote kumekauka. Nikaondoka, nashuka jengo la kina mama wale, nikapiga magoti. Nikapiga magoti. Sasa nalitazama kanisa, huku nyuma kuna msikiti, pale kuna kanisa. Nimepiga magoti, nikasema Yesu, naomba unilipie. Amina. Nikanyanyuka, ilikuwa sala yangu, Yesu naomba unilipie. Wewe unajua nimekuibia, na yeye tu anajua maisha yetu. Nataka niwaambie, sikutii moyo, ila nataka kufikiria. Wakati niko hapo, nikapita pale pale katikati ya mochwari pale, nyuma kule kuna kabenki, ukitoka kule nikaenda kwenye kabenki pale nikakuta foleni, nami nikapanga foleni ya kulipia. Mfukoni na 7,000. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuona kama uenda wazimu, lakini nataka nikwambie, sio muda mrefu, ni hapa tu 2017 tu hapa. Akaja Ndalichako, alikuwa waziri wa elimu, akasema jamani, hapa kwema? Nikasema hapana, hapa sio kwema, watu tuko kwenye maandamano. Halo. Akaingia kule benki ndani, mimi nikasema huyu leo namkaba hapa hapa, yaani hatoki hapa mpaka alipe hii bili. Mawazo yamehama kwa nani? Kwa Yesu. Unajua mwanzo niliomba Yesu nilipie, sasa yamehama yako kwa waziri, tena anaitwa Ndalichako. Sasa kwa waziri Ndalichako, na huku nilimwambia Yesu, sasa nani alipie? Ndalichako au Yesu? Sasa simu ikapigwa. Kuna mtu mmoja yuko Kahama, mtoto wake anaumwa, yuko hodi, ana degedege limeamka, akasema mtumishi ombea, simfahamu. Na mimi nikasogea pembeni kati, nikasema we pepo toka, achia. Sasa kumbe tumezoea kupiga kelele, hatujuangi kama tunaongea sana tunaongea kidogo. Yaani watu wote wakashangaa, huyu naye anaongea hapa hapa karibu na mochwari, anasema pepo toka, liende wapi na nini. Nikasema we pepo nyamaza, toka, funga kinywa, toka, toka. Alafu na unajua naomba kuna hema na una daiwo. Nikatulia kidogo. Ghafla baadaye nikasikia ametulia, nikasema mwacha lale. Nikarudi kwenye foleni. Baadaye akanipigia akasema amenyanyuka, hana tatizo tena. Yani hana tatizo. Nikasema shukuriwe Mungu. Nikasema shukuriwe Mungu. Basi nikaendelea pale kwenye mstari. Bado kama watu watano hivi, nikasikia mtandao umekata. Nikasema Mungu fanya muujiza. Ndalichako hapa ameondoka, nikakasirika. Sasa huyu naye namuombea degedege, Ndalichako ameondoka, sasa nani ananilipia? Lakini kabakia pale. Sasa ghafla baadaye akanipigia, I say una account? Nikasema hata account sijui kama iko hai. Najua watu wakikaukiwa pesa hivi, muulize jirani yako, wewe account yako iko hai?
Unajua kuna watu hapa mko hapa lakini hata akaunti haiko hapa. Leo akaunti yako ifufuliwe kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu mnatembea katika mazingira ya umaskini sana. Leo akaunti yako iwe hai. Leo akaunti yako iwe hai. Sema iwe hai kwa jina la Yesu. Unajua, yaani fikiria, namuombea mtu yuko Kahama, ananiuliza akaunti yako iko hai, na akaunti kweli haiko hai. Najaribu kutrace iko dormant, haiko hai. Yaani adui amekula kila kitu, wameifunga. Sasa ndani mwangu nikasema hamna. Akaniuliza simu yako inapokea? Je, unacha uko wapi sasa hivi? Nikasema niko Muhimbili. Kwema? Nikasema Muhimbili kuaga kwema. Anayekaa Muhimbili bwana sio nyumbani. Eti jamani, nataka kuambia Muhimbili kwema, kwema wapi? Eh? Nikasema huku sio kwema. Nataka kulipa bili niondoke. Unadaiwa ngapi? Nyingi nyingi. Ngapi? Kama 900,000 hivi. Ah, nyingi. Nikasema ni kweli nyingi. Akaniuliza, basi simu yako si inapokea? Nikasema inapokea hela. Ngoja nitume sadaka wangu kidogo. Akaituma hela. Kwa mara ya kwanza akaituma hela. Nikaenda nikaiangalia, sikuiona. Nikasema ametuma 15,000. Ah, naona kuna sifuri nyingine. Nikaenda mbele, ametuma 150,000. Ah, naona kuna sifuri nyingine. Nakuta 1.5 milioni imeingia pale. Nikwambie, sikiliza kidogo. Nikaenda kwa yule mtu wa benki nikasema, wewe mtandao hujarudi, mnatuchelewesha ujue. Akaangalia akasema mtandao umerudi. Nikasema la, mchelewesha sisi wake zetu wanatakiwa kutoka mara mitandao na nini na nini. Sasa hela iko kwenye simu. Akasema tuingiza hapa, unalipia kwa mtandao. Nikasema sawa. Ala, nikailipa hiyo. Nilipoilipa hiyo, nikaenda kwa dereva taksi, nikamuuliza, alo, hapa mpaka Mbezi taksi shilingi ngapi? 50,000. Sikubisha. Nikasema leta gari, sogeza kule mbele, leta kule gari. Na nikasema okay, tupite pite mahali. Nikaenda kwenye bucha, nunua kilo 10 za nyama, kaikakae kwenye friji, mafuta na nini. Halafu nikamwambia leta mtoto mke wangu, mimi nampakata hapa, weka kishoka namna hii, twende nyumbani. Maana mwanaume ametulipia. Nataka nikwambie jioni ya leo kuna mtu anafutiwa aibu yake. Leo aibu yako inafutwa. Leo aibu yako inafutwa. Leo aibu yako inafutwa. Bwana anajua mapito yako. Nataka niwaambie wapendwa wangu, kuna watu zoezi la imani, hakuna sadaka unayetoa ikapotea. Nilimwambia mwanaume, Yesu, nimekuibia lakini sasa sitakuibia. Halo. Halo. Wangapi wanatamani kumpa Yesu sadaka zao? Sio maisha, sadaka, hela. Mwambie jirani yako hela. Sasa mimi naomba nikukabidhi bahasha. Amina.